Usubuhi njo tulianzaka séminaire. Usubuhi niko na mgeni munyumba, niko na mtoto wa 3 ans. Nikamtuma busubuhi kubalabala tu kulupango, nikampatia sensa, nikamwambia uzi penye pale kubalabala mama atakunywa chai. Mtoto akachomoka mulupango kubalabala tu ndio wanauzisha mabenye tu kulupango. Après ça vile madi minute, mimi naambia fie wangu, chungulia kwa mtoto mwenye nilituma harudie. Anachungulia nje ya lupango ase mama mimi simuoni. Au muone jo nenda uzia benye wapi? Ase sijue. Nikashituka ile ile saa. Nikachomoka mulupango. Mamake akakuya akachomoka mulupango. Nikamwambia mamake, oh pande na mimi nishuke tuangalie alienda wapi. Mtoto wa 3 atezenda wapi? Mimi natoka, mimi nashuka, nikashuka mwendo ya mrefu kabisa, sikuona mtoto. Mamake akapanda makote ya yuru akarudia tena yeye haone mtoto. Nikajiza mwele busubuhi, Mungu wangu. Make journée ya leo jeudi sitafika mséminaire. Juu mtoto make ifo nishinde niko namtafuta mchana mzima. Sasa na babake kisikia ka haiko wala lipotea, sindajua babake na simuju wake. Nikaanza discuter mwele busubuhi. Nikajiuliza nifanye nini? Nitafuti mtoto wapi? Nikaita bagaso niko nao pale kunyumba, nikasema hapa tunajigabula. Mwana panda, mwingine anashuka barabara place, mwingine anashuka industriel, mwingine lycée, tukajigabula kisi tuko baini. Mwaka panda. À peu près ça ma 2 heures, kila mtu akaenda anarudia, sema mimi simuoni. Kila mtu anarudia mimi simuone, shi wote tukarudia kisi tulieni. Nikasema sasa kwa saa hii ndafa matangazo, ndazunguruka na mégaphone, ndafai. Ile saa nikavunjika moyo, nikasema make leo sifike mséminaire. Juu sitenda mséminaire na mtoto wa watu alipotea. Ifani lakini kwa tafuta mtoto. Na mimi peke mwenyewe sitaenda mkazi. Make mchanangu yote inaishia hapo. Mwisho nikajiuliza bitafai make ndaikala hakuna gisi. Nikaita mwingine petit garçon, nikamwambia kwa sababu mkutafuta mzuri. Mwingine apande barabara ya Kopera aendelele juu mtoto wa 3 ans make mwa hii maminutes make na naendelelea tu na napotea. Garçon wangu akapanda, anaanza fikia kule makote ya Kopera, anapercevoir papo mwana bana ule mtoto anamkumbatia, akasema ah, mbona mtoto mtoto tunatafuta njoo huyu. Akakia akasalimia, jambo papa, jambo sana papa, huyu mtoto tuko tunamtafuta. Akaambia ni wenyu? Ase ndio. Jina yake nani? Ase George. Mtoto alishalia, alishalia yake yote. Mtoto alipotea ilikuwa masetere, tunamwona maonze. Nikashukuru Mungu sana juu alinionea huruma ile jeudi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashukuru Mungu sana kwa ulinzi na ukingo wa jamaa yangu. Tena mimi nashukuru Mungu sana kuona leo naleta wanangu mkanisa. Tuko na miaka na miaka na miaka na miaka akosa iliyo mlango wa kanisa. Na mimi nashukuru Mungu kumwetuko naomba kuona leo ananiletea hapa. Na asichoke kila siku aomba tena mkanisa. Amen.
Amen, amen. Asante sana.
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Na mimi namshukuru Mungu sana. Tulianza programu ya seminari. Mwangu kaanguka magonjwa, batoto bote ba mapasa na wale wabebe bote wakagonjwa. Nikamwambia Mungu, maana shetani mwandaji tukuza. Tulikuwa naingia mkorale, sauti yangu nakatika. Unajuza njoo yapi? Maana sitaimba. Ah. Lakini namshukuru Mungu. Tulianza seminari na watu wangu wagonjwa. Akikwa sasa kupitia maombi zetu aomba kila leo. Na maombi zetu baba nina natupatia na kutuombea. Watu wangu wote ni wazima. Watu wangu wote ni wazima malgré sauti yangu ninato na katika lakini narudia tu. Nicho niko naimba, mimi naambia shetani naimba. Ndaimba, na mimi naimba na sauti yangu kuharibika vile na mimi naimba. Namshukuru Mungu sana.
Amen, amen, amen.